Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Ufaransa awasili Kenya kwa ziara siku tatu. Waziri Mkuu wa Uingereza asikitishwa na hatua ya bunge kukataa mpango wake wa kujiondoa Umoja wa Ulaya. Hujambo, ni Jumatano nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo, kuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa kwamba Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa amewasili Nairobi, Kenya, akiwa katika ziara ya siku 4 katika nchi za pembe na mashariki ya Afrika kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kijeshi. Kiongozi huyo anakutana na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta hii leo na wanatarajiwa kuzungumza juu ya jukumu la Kenya katika kuleta utulivu nchini Somalia, vita vyake dhidi ya ugaidi na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, kitamaduni na kijeshi nchini Kenya.
Rais Macron alipokelewa kwa heshima zote na Rais Uhuru Kenyatta akiwasili kwa ziara yake ya kwanza rasmi kufanywa na kiongozi wa Ufaransa tangu Kenya kujinyakulia uhuru mwaka 1963. Akiwa huko Nairobi, kiongozi huyo wa Ufaransa atahudhuria pia mkutano wa Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa linaloendelea kwa wakati huu na kukutana na viongozi wengine wa nchi za Afrika. Ofisi ya Rais ya Macron inaeleza kwamba Kenya ndio nchi pekee ya Afrika iliyofikia lengo la kufanya nishati mbadala kuwa asilimia 75 ya sehemu ya mahitaji yake ya nishati yote, na hivyo watazungumzia ushirikiano mkubwa wa nishati. Macron anafuatana na wakuu wa biashara katika lengo la kuimarisha biashara kati ya nchi zao na kutia saini mikataba kadhaa. Wachambuzi wanasema ziara ya Macron inafanyika katika lengo la kuongeza ushawishi wa Ufaransa katika kanda hiyo ya Afrika pamoja na kushindana na ushawishi wa Uchina ambao umepata nguvu katika nchi tatu anazotembelea za Djibouti, Ethiopia na Kenya. Kabla ya kuwasili Nairobi hii leo, kiongozi huyo wa Ufaransa alikutana na mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Moussa Faki Mahamat, na akiwa huko Ethiopia pia alitia saini mkataba wa kwanza wa ushirikiano wa kijeshi na taifa hilo la pembe mwa Afrika, akitangaza msaada wa dola milioni 96 kwa ajili ya mradi huo. Kabla ya kwenda Ethiopia, Macron alifanya ziara nchini Djibouti, mojawapo ya washirika wakuu wa bara la Afrika, akililieleza kuwa taifa hilo lake la zamani la kikoloni kuwa mshirika muhimu wa kihistoria na kijeshi na mlango kuingilia pembe mwa Afrika. Ufaransa ina kambi yake kubwa kabisa ya kijeshi barani Afrika huko Djibouti, sawa na Marekani na Uchina. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Wakati huo huo, kongamano la 4 kuhusu mazingira maarufu kama UNEA linaloendelea mjini Nairobi kwa siku ya tatu linalenga kufumbua na kupata suluhu ya kukabili mabadiliko ya tabia nchi yanayochangia maafa mbalimbali. Washiriki 1700 wakiwemo mawaziri kutoka nchi zaidi ya 170 wanatarajiwa kutoa mwongozo utakaofanikisha maudhui ya kukabiliana na changamoto za kimazingira kupitia ubunifu kwenye sekta ya kilimo na utengenezaji bidhaa na jinsi gani dunia nzima inaweza ikaendelea na maudhui ya mkutano wa 4 wa UNEA. Nimlete tena Uba Abdi aliyekutana na baadhi ya wana mazingira waliofika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuonyesha bidhaa zao ambazo zinawiana katika kukabili changamoto za hali ya anga.
Ni siku ya tatu katika mkutano wa 4 wa Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira maarufu UNEA jijini Nairobi. Douglas kutoka kampuni ya Opibus ni miongoni mwa watu wachache wanaofanya shughuli zinazowiana na utunzaji wa mazingira. Kampuni ya Opibus inatengeneza magari itakayotumia umeme ili kupunguza uchafuzi wa mazingira kupitia moshi. Inatumia mitambo ya kisasa ikilinganishwa na magari ya kawaida. Japo kampuni hii iko nchini Kenya na wamefanikiwa kuunda magari, sheria za Kenya bado haijaruhusu magari kama hayo kuanza kutumika.
Huku Kenya hatuna the right legislations za kugovern ama kuregister gari kama hizi. Ile legislations zenye tuko nazo ni za kuweka engine number, na unapata hizi ni mota, hazina engine, hazina numbers.
Waliofika kuonyesha bidhaa zao wana matumaini ya kubadili fikra ya wengi kuhusu njia ya kutunza mazingira.
James anatumia uchafu wa mchele, mabakio ya miti zilizokatwa na hata koko za mahindi kutengeneza makaa ambayo haitoi moshi.
Watu wengi siku hizi wamekuwa mamilionea kupitia hii makaa ya briquettes, kwa sababu wanakuja, tunawafundisha, wanaenda pale nje, kwa sababu wakati miti ya watu wanatumia tu maganda kama maganda ya miti kama hii ya mbao, wanatumia kama hii ya mchele, wanatumia kama coffee husks, wanatumia kama makadamia, kama maize cobs na vitu vingine kama hizo.
Boti ya asili iliyotengenezwa kwa kutumia plastiki zilizokusanywa kutoka fukwe za Kenya na kusafiri hadi Zanzibar ilikuwa miongoni mwa bidhaa zilizokuwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa katika kile kinachotazamwa kama mpango wa kutunza mazingira hasa kupitia takataka za plastiki.
Tungependa kujumuisha dunia nzima tushirikiane pamoja, kwa sababu hili si janga la mtu fulani. Leo twa receive ama twazipokea plastiki kutoka Asia, plastiki kutoka nchi za jirani. Kwa hivyo si maana kwamba Kenya ikifunga plastiki hatutopata plastiki.
Baraza hili linapokamilika siku ya Ijumaa, wajumbe na wanamazingira wametoa wito kwa taifa la Kenya kuchukua hatua zaidi za kuboresha mazingira.
Kupiga marufuku plastiki hatukatai, ni jambo la busara, lakini wananchi ambao walikuwa wakitumia hii plastiki wamekasirika na nchi, hawapendi kwa sababu hawajaelewa kile ambacho kilikuwa kinatagetiwa katika kupiga marufuku hiyo.
Matokeo ya mkutano huu yatatumika kutoa mwelekeo wa kimataifa na kuongeza uwezekano wa kufanikisha makubaliano ya Paris kuhusu kupunguza uchafuzi wa mazingira na ongezeko la joto duniani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Serikali ya Marekani inasema itasaidia serikali ya DRC katika sekta mbalimbali, hasa masuala ya afya, usalama na maendeleo. Hayo yamesemwa na waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya Afrika, Tibor Nagy, akiwa Goma. Anasema serikali ya Marekani kwa sasa inaongeza juhudi zake na iko tayari kabisa kusaidia serikali mpya ya Kongo iliyochaguliwa.
As far as the problems in this region, we all know the complexity and the history.
Kuhusu matatizo ya eneo hili, sote tunajua historia iliyopo. Wananchi wa Marekani kupitia USAID wanaungana na ulimwengu kusaidia matatizo ya DRC. USAID inasaidia kupambana na Ebola na WFP imeleta chakula kwa waathirika wa Ebola.
Naye balozi wa Marekani nchini DRC Mike Hammer anaeleza kuwa shirika la kimataifa la maendeleo la Marekani la USAID kwa kushirikiana na mashirika mengine kama vile WFP linasaidia kupambana na ugonjwa wa Ebola.
Vous savez qu'il y a beaucoup de besoins.
Mnafahamu kwamba kuna mahitaji mengi DRC, na kama naibu waziri alivyosema, lengo la Marekani ni kusaidia wananchi wa DRC wapate amani na waishi bila shida. Haya yote yanawezekana kwani DRC ina utajiri wa kutosha.
Na ujumbe wa serikali ya Marekani huko Goma, mashariki mwa Kongo, unatazama hali halisi ya ugonjwa wa Ebola na kutathmini masuala ya usalama katika mji wa Goma. Afisa wa Marekani anayeshughulika na masuala ya Afrika kutoka serikali ya Marekani ametembelea ghafla ghala la chakula na vifaa mbalimbali watakavyopewa wananchi wa Kongo kama msaada kutoka shirika la maendeleo ambavyo vimekabidhiwa kwa WFP itakayoanza ugawaji siku zijazo kwa kusaidia wananchi walioathiriwa na Ebola pamoja na wakimbizi.
Maafisa wa usalama wa Israeli wanatazamiwa kufungua tena sehemu takatifu zaidi ya Yerusalemu hii leo inayotumiwa na Wayahudi na Waislamu baada ya kituo cha polisi katika sehemu hiyo kushambuliwa na bomu la moto. Polisi wamekabiliana na darzeni ya waandamanaji wa Palestina katika uwanja unaofahamika kwa Wayahudi kama Temple Mount na Waislamu kama Haram al-Sanctuary. Waumini wote waliondolewa kutoka sehemu hiyo ambayo imekuwa kiini cha mvutano wa miaka mingi kati ya Wapalestina na Waisraeli. Hatua ya kufunga sehemu hiyo imekosolewa na viongozi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Waathiriwa wa unyanyasaji wa kingono waliodhulumiwa na Kardinali wa Australia George Pell wamesherehekea hukumu aliyopewa afisa huyo wa ngazi ya juu wa Vatican. Mahakama ya mji wa Victoria, Australia imempata kifungo cha miaka 6 gerezani.
Pell mwenye umri wa miaka 77 ambaye alikuwa mkuu wa shughuli za fedha wa Vatican na mshauri wa Papa Francis amehukumiwa kwa kuwanyanyasa wavulana wawili waliokuwa wakiimba kwaya katika kanisa la Mtakatifu Patrick mjini Melbourne mwaka 1996 wakati alikuwa askofu mkuu wa dayosisi ya Melbourne. Mawakili wake Kardinali Pell wanapanga kukata rufaa. Na wapiganaji wa Kikurdi wanasema kwamba takriban watu 2,000, wengi wao wakiwa wapiganaji wa jihadi, wamejisalimisha kutoka kwa kundi la wapiganaji wa Islamic State katika sehemu yao ya mwisho wanaoshikilia nchini Syria, huku mashambulizi ya angani yakirejelewa baada ya kusitishwa kwa muda. Mashambulizi ya angani yameongezeka Banguzi kwa siku tatu mfululizo na kuua wapiganaji kadhaa, yakilazimisha wale wa jihadi na jamaa wao kujisalimisha. Kwa muda wa wiki kadhaa sasa, wapiganaji wa Syrian Democratic Forces wanaoungwa mkono na Marekani wamekuwa wakipambana na wapiganaji wa IS katika ngome zao, lakini idadi kubwa ya wanaume, wanawake na watoto kutoka sehemu iliyo karibu na Hamlet imetatiza juhudi zao za kusonga mbele. Syrian Democratic Forces wameonya Islamic State kwamba muda wao umekwisha.
Na baada ya taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie habari nyingine huko Uingereza ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Theresa May anasema anasikitishwa sana kutokana na hatua ya bunge kuyakataa makubaliano yake ya kujiondoa Umoja wa Ulaya EU kwa mara ya pili Jumanne na kuiweka nchi hiyo katika mgogoro mbaya zaidi wa kisiasa kuwahi kuikumba siku 17 tu kabla ya tarehe ya mwisho iliyopangiwa kujiondoa katika umoja huo. Wabunge 391 walipiga kura kukataa mkataba wa Theresa May uliokuwa umefanyiwa marekebisho, huku juhudi zake za mwisho za kufanya mazungumzo na wakuu wa EU Jumatatu kukabiliana na wakosoaji wake hazikufanikiwa. Wabunge 242 pekee ndio waliounga mkataba wake May. May amesema kwamba kwa sasa bunge la Uingereza halijui cha kufanya kati ya kubatilisha kipengele cha 50 kinachoelezea azma ya kujiondoa Umoja wa Ulaya, kuitisha kura ya pili ya maoni au kuendelea na mkataba na sio mkataba uliopo. Thamani ya sarafu ya sterling imeanguka kwa 2% kutoka dola 1.3086 hadi dola 1.3005 muda mfupi baada ya kura ya bunge. Wabunge wa Uingereza wanatarajiwa kupiga kura leo Jumatano kuamua iwapo Uingereza ijiondoe Umoja wa Ulaya bila makubaliano yote kuhusu kujiondoa kwake. Na wakati huo huo, raia wa Jumuiya ya Ulaya karibu watu milioni 3.5 wanaoishi Uingereza wanakabiliwa na wakati mgumu sana bila kujua hatima yao na iwapo Brexit itawasababishia kupoteza kazi na vibali vyao vya makazi. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Kama vile matengenezo ya jengo la bunge la Uingereza la Elizabeth, Brexit ni kazi inayoendelea na swali ni je, nini kitatangulia? Kwa wakazi milioni 3.5 raia wa Ulaya wanaoishi Uingereza na raia milioni 1 wanaoishi kwenye nchi wanachama 27 za Jumuiya ya Ulaya, ni wakati mgumu sana kwao. Wanahofu kuhusu kupoteza kazi zao, huduma za afya na nyumba zao, huku utata wa vibali vya kuishi ukiwa hewani.
So our offer will give those 3 million EU
Pendekezo letu litafanya watu milioni 3 raia wa Umoja wa Ulaya kuwa katika hali ya uhakika na maisha yao, na hivyo hivyo watu zaidi ya milioni 1 raia wa Uingereza wanaoishi Jumuiya ya Ulaya.
Lakini kwa wengi hilo haliwahakikishii hali halisi itakavyokuwa.
Theresa May makes a lot of promises, but then
Theresa May anaahidi mambo mengi, lakini maneno yake siyo ya kuyaamini.
Raia wa Jumuiya ya Ulaya watahitajika kuomba vibali vya makazi hata kama wakiwa wameishi Uingereza kwa muda mrefu. Kwa sasa hakuna kinachowahakikishia kuwa wataruhusiwa kubaki Uingereza. Hali hii inawafanya wengine kutafuta msaada kwa wataalamu wa afya kukabiliana na msongo wa mawazo.
The problem is the uncertainty surrounding Brexit.
Tatizo ni sintofahamu inayozunguka suala la Brexit. Hali hii inasababisha mawazo mengi katika maisha ya watu pamoja na familia zao.
Brexit itafanya maelfu ya raia wa Jumuiya ya Ulaya kuondoka Uingereza, lakini mamilioni wanataka kuendelea kukaa katika nchi wanayoita nyumbani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Rudi tena baada ya tangazo hili, usiondoke kando ya televisheni yako. Asante kuwa nasi.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Ufaransa awasili Kenya kwa ziara siku tatu. Waziri Mkuu wa Uingereza asikitishwa na hatua ya bunge kukataa mpango wake wa kujiondoa Umoja wa Ulaya. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Na waendesha mashtaka wa serikali kuu ya Marekani wamewashtaki watu 50 jana Jumanne kuhusiana na njama ya ubadhirifu wa takriban dola milioni 25 inayohusisha waigizaji maarufu kama Felicity Huffman na Lori Loughlin, wakuu wa makampuni ya Wamarekani wengine matajiri, ili kuwaingiza kwa magendo watoto katika vyuo vikuu vyenye kusifika sana kama vile Yale, Stanford na Georgetown. Waendesha mashtaka huko Boston walimshitaki William Rick Singer mwenye umri wa miaka 58 kwa kuendesha njama hiyo ya kufanya wizi na magendo kupitia mtandao wake unaojulikana kama Age College and Career. Mtandao wake ulikuwa na orodha ya wateja wakiwemo waigizaji na watendaji wakuu katika makampuni kama kile ambacho waendesha mashtaka hao wamekielezea ilikuwa ni ubadhirifu mkubwa kuwahi kutokea katika kuwaingiza wanafunzi kwenye vyuo vikuu hapa nchini Marekani. Wazazi hawafahamu na matajiri wametumia umaarufu wao, amesema Andrew Lelling, mwanasheria wa serikali huko Boston, alipokuwa akizungumza na wanahabari. Na kuongezea, hakuna mfumo tofauti wa kuingia chuo kikuu cha matajiri na hivyo hakuna mfumo tofauti katika kuwashtaki waliotenda uhalifu. Waendesha mashtaka wamesema operesheni ya Singer iliandaliwa kufanya mitihani ya uongozaji ya kuingia chuo kikuu kwa watoto na wateja wake na pia kuwahonga makocha kuwapa nafasi ambazo zina maana kuwa wameandikishwa kama wana michezo hata kama waombaji walikuwa hawana uwezo wowote katika michezo. Na Umoja wa Mataifa kupitia shirika linalohusika na elimu na utamaduni unashirikisha mataifa ya Afrika kuingia katika mkataba wa UNESCO kuhusu ulinzi wa turathi zilizo chini ya maji ili kufahamu historia ya kale katika mataifa mbalimbali. Salma Muhammad anatuarifu zaidi kutoka Mombasa.
Huu ni mkutano ulioandaliwa kwa hisani ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu elimu na utamaduni UNESCO. Mwaka 2015, mkutano sawia na huu ulifanyika. Ajenda kuu kujadili tamaduni na turathi zinazopatikana chini ya maji. Mataifa yanayoshiriki hapa ni Somalia, Tanzania, Rwanda, Uganda, Eritrea, Mauritius, South Sudan pamoja na wenyeji Kenya. Wataalamu wa utafiti pia wameshirikishwa na kutoa mwito wa kuzitafuta na kuhifadhi turathi zinazokabiliwa na tishio la kunyakuliwa na maharamia. Kulingana na utafiti wa kiikolojia, historia ya nchi nyingi inapatikana chini ya maji. Kauli hii inatia hamasa mataifa ya Afrika kuzitafuta na kuzihifadhi turathi kwa ajili ya kujenga zaidi historia na kuendeleza utalii.
Na tuna rasilimali ambazo hazijaguzwa mpaka sasa, na tuna hakika ya kwamba hizo rasilimali tutazitafuta, tutaifuata ili kwa manufaa ya nchi zetu.
Mataifa ambayo hayajaingia mkataba na UNESCO ili kulinda ukwasi wa tamaduni za ndani ya maji yanapata msukumo kufanya hivyo. Wataalamu wanasema kiwango cha ufahamu kuhusu turathi haswa kwa watu waishio chini ya jangwa la Sahara ni cha chini mno. Kenya na Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyokawia kuingia mkataba huo, lakini inashirikiana na UNESCO katika azma hiyo.
Na ili tuweze kupata manufaa na jambo hili ambalo ni la kimataifa, basi ni lazima tusaini mkataba tuweze kupata utaalamu mbalimbali kutoka nchi ambazo tayari zimekwisha anza. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye kikao hiki kwamba tunakwenda sasa kuanza mchakato.
Kwa sasa utafiti wa kiekolojia unaendelea ili kufahamu tamaduni na turathi za chini ya maji katika mwambao wa Kenya. Takriban kilomita 3,000 ndani ya Bahari Hindi kuanzia nchi ya Somalia hadi Mozambique yasemekana kuwa na rasilimali za turathi ambazo hazijaguswa. Asilimia 37 ya utalii kote ulimwenguni unatokana na uhifadhi wa tamaduni za kihistoria, na sasa UNESCO inasema kupitia mikataba hii manufaa zaidi yatatokana na turathi hizi za ndani ya maji.
Historia ya Afrika na haswa Afrika Mashariki inasemekana kufichika ndani ya bahari. Mawaziri na wataalamu wa masuala ya ndani ya maji wanatizamia kutafuta na kuzihifadhi turathi hizi. Shirika la Umoja wa Mataifa la UNESCO linashirikisha mataifa kama vile China na Italia kuweza kusaidia mataifa kama Kenya na Afrika kuweza kutimiza azma hii. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Kazi nzuri Salma. Na serikali ya Venezuela wiki hii imetangaza hatua nne muhimu ili kuhakikisha kuwa huduma muhimu kama vile huduma za afya, maji na ugawaji wa chakula zinawafikia walengwa, huku juhudi nyingine zikifanyika kukabiliana na kukatika kwa umeme, jambo ambalo limeitumbukiza nchi hiyo katika giza tangu Alhamisi wiki iliyopita. Mahospitali na kliniki zimekuwa zikitumia majenereta. Shule na ofisi za serikali zimefungwa tangu Jumatatu kutokana na tatizo la muda mrefu la umeme. Serikali imesema itafanya kila iwezalo kukamilisha juhudi za kurejesha umeme kila mahali nchini humo. Katika mji mkuu wa Caracas, baadhi ya sehemu za umma zimerejeshewa umeme, ikiwa ni pamoja na taa za barabarani, taa za kuongoza magari, vituo vya patrol na baadhi ya migahawa na maduka ya vyakula. Kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bolivar, baadhi ya ndege zimeanza tena safari zake. Wakati serikali inafanya juhudi kurekebisha tatizo la umeme nchini Venezuela, wananchi sasa wamekumbwa na tatizo jingine la ukosefu wa maji na hivyo kupelekea watu kuchota maji kwenye mitaro na maeneo mengine. Khadija Riami anasoma ripoti zaidi kuhusu tatizo la maji Venezuela.
Wakati swala la umeme likiendelea kuwa tatizo kubwa nchini Venezuela, wakazi wa Caracas wanaonekana wakihangaika kutafuta maji mtaroni kupitia bomba linalotoka katika mto Guaire. Carlos Gomez ni mmoja wa wananchi wengi ambao wamekuwa wakihangaika kutafuta maji kwa siku nzima katika mtaro karibu na barabara kuu ya Caracas. Maji haya si safi na salama, na wananchi wanasema ni maji yaliyofunguliwa na viongozi wa jiji kutoka katika hifadhi ambapo matumizi yake yangefaa tu kusafisha vyoo na sakafu.
Es buscar agua donde se encuentre porque.
Lazima utafute maji popote pale unapoweza kupata, kwa sababu hakuna maji katika eneo letu. Tunajitafutia maji katika sehemu hii, na ndiyo sehemu tunaangalia maji ikiwa hayapo popote.
Kukosekana kwa maji kumekuwa ni sehemu ya matokeo ya kukosekana kwa umeme, huku serikali ya Maduro ikiilaumu Marekani kwa tatizo hilo, lakini wapinzani wake wanasema haya ni matokeo ya rushwa na utendaji kazi mbaya. Kutokuwepo kwa umeme kunazidi kufanya hali kuwa mbaya katika nchi ambayo tayari ina matatizo makubwa ya kiuchumi yaliyosababisha maelfu ya watu kukimbia nchi, huku bidhaa za msingi kama unga zikiwa zimepanda kuliko ilivyo kawaida. Baada ya siku kadhaa za umeme kukatika, wakazi wa Caracas wanalalamika kutokuwa na maji ya kuoga, maji ya kuoshea vyombo na pia matumizi ya vyooni.
Nimechoka kufanya mahojiano kwa sababu nimefanya kutokea Ijumaa wakati sina umeme wala maji.
Mji wa Caracas unahitaji lita 20,000 za maji kwa sekunde moja kukidhi mahitaji ya watu, kwa mujibu wa Jose de Viana, mhandisi na afisa wa mamlaka ya maji wa miaka ya 90. Wiki iliyopita kiasi hicho kilipungua hadi lita 13,000 na kutokea Alhamisi ukosefu wa umeme umeathiri kabisa swala la upatikanaji maji. Magari makubwa yanayobeba maji ambayo ni kawaida sana kuonekana Caracas yanahangaika kupata maji kwa sababu akiba iliyowekwa na serikali imekuwa ni ndogo mno. Khadija Riami, VOA, Washington.
Katika taarifa nyingine, Korea Kaskazini lazima iachane kabisa na harakati za silaha za nyuklia kabla ya Marekani kuanza kuiondolea vikwazo. Maoni hayo yalitolewa na mwakilishi wa Marekani kwa Korea Kaskazini. Amependekeza Marekani ichukue msimamo mkali kufuatia kuvunjika kwa mkutano wa pili kati ya Rais Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Idi Ligongo anafafanua zaidi.
Kwa Marekani, msimamo wake ni kwamba ama Korea Kaskazini iachane kabisa na harakati za silaha za nyuklia au hakuna ahueni ya vikwazo. Ingawaje Rais Trump aliashiria alikuwa tayari kwa mabadiliko kabla ya kikao chake cha mwezi uliopita na Kim Jong Un. Mpatanishi wa juu wa Marekani kwa Korea Kaskazini ametuma ujumbe mkali kuhusu suala hili.
We are not going to do denuclearization incrementally.
Hatutafanya suala la kuachana na harakati za nyuklia liwe linafanyika kwa awamu.
President has been clear on that, and that is a position around which the U.S.
Rais ameeleza bayana kuhusu hilo na huo ndio msimamo uliopo wa serikali ya Marekani.
government has complete unity.
Kim amesema yuko tayari kuanza kuvunja programu zake za nyuklia kwa makubaliano ya Marekani ichukue hatua kujibu kwa ahueni ya vikwazo. Kim anataka ahueni ya vikwazo. Korea Kaskazini inaonekana inaachana na madai yake kwa kutoa vitisho vya kufanya majaribio zaidi ya makombora. Picha za satellite zinaonyesha kuwa Korea Kaskazini imejenga tena sehemu za kituo cha kufanyia majaribio ya makombora na kuongeza shughuli zake kwenye kituo hicho cha kutengeneza makombora na roketi.
It's their anger at the summit not ending well.
Wamekasirishwa kuwa mkutano haukumalizika vizuri, lakini pia wanaongeza shinikizo kwa mashauriano ya siku za usoni. Hili ni jambo la kawaida. Unafahamu, ongeza shinikizo, rusha kombora.
Swali kubwa ni jinsi Washington itakavyojibu jaribio la kombora la Korea Kaskazini.
I would be very, very disappointed in.
Nitasikitishwa sana sana na mwenyekiti Kim. Sidhani nitakuwaje, lakini tutaona kitakachotokea.
Mvutano wa sasa ni mtihani mkubwa sana kuona iwapo uhusiano wa Trump na Kim unaweza kusaidia kufufua mashauriano ya nyuklia yaliyoingia dosari. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Naam, na kama ilivyo ada yetu kila Jumatano tunakupatia habari za teknolojia, na hivi leo basi tunaelekea nchini DRC katika mji wa Butembo ambako wakandarasi vijana watatu wamevutia baadhi ya watu baada ya kubuni mbinu bora ya kiteknolojia kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. Wakandarasi hao wamebuni mbinu hiyo ya kutengeneza mabomba ya maji yanayotumia umeme kwa ajili ya kuosha mikono. Hii ni baada ya mlipuko wa Ebola kuzuka mwaka 2018 na kutikisa jimbo la Kivu Kaskazini kabla ya kuathiri pia jimbo jirani la Ituri. Ukitizama ni kifaa kilichofungwa kwenye bomba linaloweza kuhamishika na kuna beseni pembeni yake ambalo unaweza kulitumia kwa kunawa mikono bila kuligusa, hali inayoweza kuepusha magonjwa ambukizi kama vile Ebola. Victoire Muhindi ni mmoja wa wakandarasi hao, anaeleza nia yao ya kubuni mabomba ya maji hayo.
Peut-être d'autres s'occupent, pardon, pour
Wengine wanavamia kundi linalosaidia katika Ebola. Kwa upande mwingine, sisi tungependa kusaidia kundi hilo na sio kuwavamia. Hiyo inaweza kutusaidia vizuri kuondoa mlipuko wa ugonjwa huu kote kwenye eneo.
Hii ni njia ya kipekee ambayo inahusisha wakazi ya DRC wenyewe waliobuni mbinu mpya na kuhamasisha watu kushiriki katika zoezi zima la kukabiliana na Ebola kwa njia ya teknolojia. Mama mmoja wa nyumbani, Abigail Kimuhlende, anaeleza jinsi gani hatua ya wakandarasi hao ilivyomhamasisha.
Moi, personnellement, ça me touche beaucoup.
Inaleta maana kubwa kwangu kuona kaka zetu wanafanya ubunifu huu wa kusaidia katika kukabiliana na Ebola iliyoathiri watu. Kwa hakika hiki ni kitu kizuri, ni kitu cha kutia moyo.
Naam, na DRC bado inakabiliwa na mlipuko wa Ebola ambao hadi sasa umeua watu zaidi ya 500. Hii ni Duniani Leo, naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Asante sana kwa nasi.